Mtazamaji hujambo, natumai umzima popote ulipo, na kama hujaweza kujiunga nasi, chukua sekunde yako moja uweze kusubscribe ili ujiunge na Sam TV News. Habari na ujumbe ambao umeweza kufika katika meza zetu za habari ni kwamba mbunge wa eneo bunge la Kitutu Chache South, Anthony Kibagendi ameweza kukamatwa na maafisa wa DCI na ameweza kutupa ujumbe huu katika mtandao wake wa Facebook pale ambapo aliweza kuandika kwamba "I have been aggressively blocked by DCI officers and arrested, being taken to DCI headquarters." Mtazamaji, amekiri kwamba ameweza kusimamishwa na maafisa wa polisi wa DCI akaweza kukamatwa na anatumai kwamba atapelekwa katika DCI headquarters za DCI. Baada ya dakika kama 36 Anthony Kibagendi baada akaweza kutupa ujumbe katika mtandao wake wa Facebook akasema kwamba ameweza kufikishwa Muthaiga Police Station na baadaye akaweza kuandika ujumbe ufuatao: "Someone tell Murkomen and William Ruto that we shall not be intimidated. One term ni constant." Ni ujumbe ambao ameweza kuandika na meza zetu za habari hazijaweza kufahamisha ama kupata ujumbe rasmi kuhusiana ni kipi ambacho kimeweza kusababisha Anthony Kibagendi kuweza kukamatwa na maafisa wa polisi, lakini tunatumai tunapopata tu ujumbe, mtazamaji, tutaweza kukufahamisha. Na ukumbuke kwamba Anthony Kibagendi amekuwa akimpiga vita sana Rais William Ruto kwa sababu alikuwa katika mlengo wa ODM na amekuwa kinyume na yale ambayo serikali ya Kenya Kwanza inatekeleza nchini Kenya. Usiende mbali, baki na sisi, subscribe kwa yule ambaye ni mgeni, sambaza kanda hii na tutapopata ujumbe uwe wa kwanza kuweza kupata. Asante kwa kujiunga nasi in Sam TV News. Tutakuwa tunakuletea habari za utendeti na za kweli punde tu zinapotokea. Asante kwa kujiunga nasi, uwe na siku njema.